Ukisema kitu ama ukitext mtu kitu ukimwambia, chunga mdomo yako, chunga ulimi. Ulimi ni kakitu kadogo sana kanakuanga katikati ya meno, lakini ni kakitu kanaweza fanya ulaaniwe wewe pamoja na watoto wako.
Sasa ni ya nini? Sasa ni ya nini mtu anasema? Mimi nafurahianga.
Usidhani huyu mama asikiangi pain ati mkisema si ati Jeff si wa kwanza kuuliwa. Yeye haikuwa hivyo ati azae mtoto abebe miezi 9 the same same azae mtoto na the same same huyo mtoto akufe kifo si yake.
Shiro, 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 wacha nikwambie. Mama Jeff hata justice yenye anapigania sahi na kila mtu anapigania justice kwa Jeff, mtu mwenye anasemanga justice for Jeff.
Be careful guys.
Usemangi hivyo Jeff arudi, hata wewe rudi, hata wewe rudi. Kumbuka uko na watoto wako, na kama hujazaa leo, kuna kesho, kuna kesho yake.
Inakuanga so painful.
Wewe unataka kuona mtoto wako ameuliwa hivyo and you know that there's nothing happened.
Unajua sasa, wacha nikuambie kitu moja. Sasa watu wenye hawajui venye wanafanya, wenye wanaenda tu wanasoma kitu, wanasikia venye mtu anaongea, wanabeba hiyo emotion ya venye mtu anaongea.
Wana copy, inaitagwa copy.
Ati mtu ati mtu atakuja kwa sasa kwa peji yangu ati akuja kuniambia ati justice, justice for both. Mi kwani nimeua mtu? Mi sijaua mtu. Mi sijaua mtu.
Hapana,
Sasa wenye wanakuja kusema ati justice for mama wa kijana. Mama ya kijana alifanya nini ndio tunampatia justice?
si wewe.
Unaona? Hao watu wangekuwa tu wazuri, wangejitokeza tu, waseme kila kitu, tunge heal. So mtu akiona tukiongea awachane na sisi juu hatuwezi heal. Hakuna mama mwenye ashapoteza mtoto wake na jenye haijulikani hata wa leo.
Na ni
Anaweza kuna mama hata hapa hawakujagi kuongea, but kuna watu wanakujaga inbox yangu wananililia, wananiambia mambo mingi, nawaambia tu mtu asome Bible, mtu aombe Mungu. So wacheni kuona watu hapa wamenyamaza. Tumepitia, wamama wamepitia uchungu, wamama wame go through a lot, na sisi wote tukiwa wasichana hatukuwa tunafikiria tunaweza pitia kitu kama hiyo. So wacheni kutuongeza ati mtu sasa, imagine mtu akikuja kwa page yako kukuuliza ati kwani huyo wako wakosa ndio wakosa kuuliwa?
Kai,
Hata hakatai aliuliwa, ndio anakuja na kuuliza kwani Jeff ndio mtu wa kwanza kuuliwa? Hmm? Nimeona hata mwingine imagine nimeona hata mwingine hapo ni kudelete, nimedelete. Juu sometimes sitaki ati nishinde hapo nikifikiria ati huyu nitamtusi aje. Mbona ni mtusi? Mbona ni mtusi? Kitu anaandika kwa peji yake, kwa peji yangu, kesho itaandikwa kwa peji yake. So mimi sina haja ya kumtusi. Hawa watoto wenye wananitaja ndio nataka wawache kunitaja kabisa, wawachane na mimi.
kuna kesho.
Me I'm good to go. Najua kuna Mungu juu mbinguni. Kuna Mungu juu mbinguni.
Kuna God, kuna God.
Mkiona tukinyamaza, hatunyamazagi ati juu hatujui venye tunafanya. Mtu ana kotini, kesi ikiwa kotini ni unyamaze, na hiyo inakuwaga ni kama mandatory. Nyamaza, exactly, nyamaza, si ushinde na huko ukiongea.
Ati hutawahi pona mama.
Sasa saa hii tunaongelelea CCTV juu CCTV zimewachiliwa ziko nje, ndio tunaziongelelewa.
Sema kweli, hiyo
Venye mtu alikuja akasema ati Oduor amesema ati Jeff sijui venye waliandika juu labda wao walikuwa wanaandika kitu ingine, juu mwenye alisema hakufanya hizo vitu ni Ndegwa, but Oduor alisema yeye alichukua sample zote na akapeana. So hakuna ati ile mtu atasema ati ilisemekana haijafanyika ama imefanyika. Alisema hiyo tumewachia gava. Na mimi maombi yangu hata haikufanyika. Huyu mtoto alipitia ukihapenia mtoto wako, huwezi taka.
huwezi
Hakuna mtu anaweza penda ati mtoto wake. Mimi hata natamaningi Jeff angeenda tu agojeke tu hivi alale basi akufe, hata tu heal. Hakuna mtu anaweza tamani mtoto wake afa, but kuna vifo zingine nimeona watu wakikufa na si vizuri. So ukikuja kuandikia mtu make sure huna sister na make sure vitu tatu, make sure huna brother, huna sister na hutazaa.
zaa wako.
Alafu sasa ukuje utukomentie hiyo unakuja mimi nishaona watu wameuliwa, nishapita mahali nishaona wengine wamepostiwa. Sikuwa nafikiria pia mimi nitajikuta hapo.
Mm-mm.
Mtu hujikuta, mtu hujikuta. Labda wewe ndio unaniandikia leo hapa, kesho the same message umeandika umeniwachia.
Itakuja kuandikwa kwa peji yako. So kama ni wewe, but nimewawarn tu, mniache. Mniache.
It is wrong.
Endeni muandike na huko.
Si poa.
Mimi na huko kwa peji zao siendeki kusikiza. Mimi hata ni watu wananitumia tumia. Na zingine hata watu wananitumianga mimi hata sitaangalia. Naona tu acha nipe roho yangu amani, sitaki kujua.
What goes around comes around here.
Najinyamazia. So please, mi wacha watu wakuwe innocent wote, mi hata sina shida na innocent zingine, I don't care. Nafikiria kutoka huko
Wah, nakwambia hizi mitandao walai.
And heal
Unajua ukifikiria mambo zingine ama uone
I never healed even after 16 years.
aje.
16 years now. Rajai heal.
Hawezi.
Yote ya kuandika kenye wanaandika waandike
Unaona hata
huko.
Unaona hata ukizaa hiyo kitu pia inakusumbuaga, huwezi heal.
Yeah, money I know.
Hajawahi kufiwa.
Last born wa mom, Mama Jeff asikizi social media.
Huko. Mimi wacha nikwambie kitu moja. Social media mimi hata ni watu wanitaje. Wanafuta hizo message. Kuna message niliona na sasa naenda kuziangalia na sikosa. Wakakuja kucomment after CCTV footage zimetoka tena wanakuja, hata kama ni rafiki yangu aje. Mi sitakusupport. Nitakuwa kweli. Sikupaki mafuta mimi ndio kuwe rafiki yangu. Sitaki watu waniletee madepression zao.
Eh.
Yeye ndiye perfect kuliko yule mwingine. Na yeye kuona yeye ndio wa maana, one time mtajipata kwa mitandao.
Uko kwa Ali nini niliona nini video yake amemake. Alitengeneza kuna watu wako na emotion mpaka huko, imagine.
Ya nini?
Nobody is immortal, true.
Emotional mimi sitaki kujua, bora ni mimi mtu asikuje kuniandikia, mtu asikie yangu. Kila mtu anafaa aseme kitu atasema, but mimi mtu asinitaje.
Kutaja si wagoje, si jaji wa mwisho ni God only. Sira na manake hoto kwiragwo atiriri, unaweza ficha yote kwa giza, fiche evidence, unaweza ficha hata kitu nini, unaweza haribia hata mtu jina. The same same hivi.
Tuongelee mambo zingine, wacha tuachane na hizo.
Aya.
Kuomba na kungoja Mungu mpaka dakika ya mwisho. Ni justice ya Jeff lazima ita happen.
Hata kama ni 10 years ama 20 years.
Serious? You're doubting me.
Yes.
You're doubting me.
Naendelea poa poa poa.
Those guys belong to God.
Dada buzi mazima hiyo TV.
Ena andũ araya arenda kũrora
Wa
gũkũ ũmũthĩ nĩwe ũrandorera mwana.
Eka ũcio nĩwe.
Akwĩra ũyũ ena mũnyaka takĩ ena off.
He, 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 he.
Off inya. Eh?
Mama Jeff, kuna ndio nilikuwa nataka unisaidie.
Mama Jeff,
Niambie.
Yeah,
Eh,
hebu tu nimrudishe tu kidogo nyote because I've been following you for a long time. Na poleni niko na homa ndio naongea hivyo. 2016 Mama Jeff, wewe ni Wanjoro. Unakumbuka watoto wenye walikufa pale, wenye walipata accident vijana wakakufa 2016 January, December.
Watu?
Mmoja alikuwa akiitwa Kevin, wote walikuwa Wanjoro na Wanakuru.
Ah, mi siwezi kumbuka juu sikuwa Kenya.
2016 kuna vijana one was my son, walikuwa wamemaliza, ndio wangu ndio alikuwa akienda form 4, alafu au wengine walikuwa wamemaliza form 4, yeah?
Oh, sawa. Ni inbox. Eh?
So sisi hatukujua, kama mimi sikujua ati my son was going anywhere, aliniambia wanaenda church. So hao vijana, askari mmoja wa Njoro na jamaa mwingine ni wao waliwakomboesha gari, na the oldest there was 17.
What?
So that night akawakomboesha gari, wakaenda wakakuwa na head on collision.
What?
Afterwards tukaanza kwenda kesi. What was so disheartening, okay, me I lost my son, five of them died on the spot. Moja tu watatu ndio walibaki na hawakuwa na walikuwa na minor injuries, thanks to God. So watano waliisha hapo hapo. Actually the three boys wenye waliisha hapo hapo walikuwa wa Njoro hapo, na wote walikuwa wametoka hapo Njoro Catholic Church, mass ya kuruka mwaka, ndio waende wapewe gari, na hii gari ilikuwa ya polisi wa Njoro, na hii gari iko na namba za UG. Wachani nimwambie, wakati tulienda kesi Molo, huyo jamaa mwenye, because gari haikuwa ya haiwakupewa na huyu polisi. Jamaa mwenye alikuja na mamake na mtu sijui alikuwa akijiita prophet, walikuwa wakitutukana wakituambia okay, mwenye hata sikia Kikuyu sijui ithuĩ tũkaga na mbeca na makũnia cia gwĩtanga gũkũ gũtirĩ hĩndĩ ciana mwana witũ ũngĩ angĩthiĩ njera anyu nĩ gũkua makuire.
Ilikuwa
That is the word from the mother ya huyo kijana. Wachani nimwambia, wakati tulienda kesi, mimi ile kitu ilitustua ati vijana wetu waliiba gari tu, walisomewa kama wezi wa gari.
Guy.
Me I'm telling you, Kenya ni kwa goma. Walisomewa kama wezi. So you can imagine the victim. Sasa dereva mwenye alikuwa akiendesha, mama yake venye alisikia, right?
Yeah.
Mtoto wake amekufa na niye ameambiwa ni mwizi. Wacha nikwambie, wakati tulienda, si wako na kaka na huyo mtu sasa wanaita huyo prophet, wacha watuchekelee hapo nje. Mi niliwaambia ona ndikũmũhoera mũkue thaa ici, niĩ ngũhoya ciana cianyu igakinyia, wakwa arĩ 17, ciana ciaku igakinyia mĩaka 17, o makinyia 17 magagĩkua, tondũ nĩ mũkaigua karuo karĩa tũiguĩte. Wachani Nimwambie usicheze na kilio ya wamama. After tumeenda, huyo jamaa huyu mwenye sasa au mwenye alikuwa kotini alipewa bodi ya 50,000. Can you believe wakati alipigwa fine ya 50 no 30,000, hiyo ndio bond na ndio fine yenye alipigwa kwa death ya watoto wetu, na kesi ikakuwa terminated. Lakini within 3 months jamaa alikuwa na kansa karibu mwezi mzima, mwili mzima. Thakame ya mundu ndiuraga. Alikufa a very painful death.
Thakame ya mũndũ, thakame ya mũndũ ndiũraga.
So yeye alikufa Ndiuraga, ndiuraga. Nimeona hata nimekasirika because nimeona hata some celebrities wanataka kuvalidate huyo DJ. I'm sorry to take you back this far, but na hata nikaandikia mtu nikamwambia, you can validate, but remember that smallest truth yenye inafichwa ako ka ukweli, it will eat them. Hata kama haitawakula sai, it will eat them to the root na itawakula away, kitu yenye hawatawahi look back na kutafuta hata hiyo usaidizi ya kusema pole hawatawahi pata. That guy died before even we celebrated the first anniversary, the guy was dead. So usicheze.
Mimi nasema Mungu atawashughulikia. Mimi nanyamaza, nasema Mungu atawashughulikia.
Mungu na atawashughulikia one by one.
Imagine mtu akienda kucelebrate venye wewe unapitia uchungu. For some people they are celebrating.
I know.
They are celebrating. Mtu anaweza
Mi hata ukiangalia na kuandikiaga kila wakati as a mother who lost a child and failed to get justice.
mtu, unaona mtu, hakuna mtu ataingia hapa mama aseme ati mtoto wake alikufa na akaheal. Hakuna.
Hakuna, you will never heal. My son was 17.
You will never heal from grave.
Never.
You have to learn how to stay.
Alafu yeah, and also even the trauma you've gone through, it's so traumatic yenye hata uzeeni hiyo trauma haiwezi kukuondokea. Hakuna kitu chungu kama kupigiwa simu ya kwanza ya that your son is no more, and people don't really care.
Haiwezi. Hata kitu nimesema hapa, unajua kuna watu hawajaiona hizo CCTV footage juu ukipewa na gava, hizo vitu zingine si vitu za kwenda kuanika kwa watu kwa social media, si vizuri. But kama ukiona hiyo, mimi hata sijui watu wanaongeanga nini. Watu yani watu hawajui maneno tu, wana midomo tu kuongea kitu hata mtu hajui. Ukiona kitu kama hiyo, nakwambia hiyo trauma. Mimi nakwambia mi hushukuru Mungu, nasemaga ile nguvu Mungu amenipea, na mimi najua kitu moja, siri ni maombi. Mimi tangu kuanza kuomba nikiwa mdogo mpaka kwenye nimefika, sijaiona Mungu ameniwacha, sijaiona.
Yeah, mimi nilichoka, mimi nilikaa Kenya, alafu people talk, wacheni nimwambie, Kenyans talk and Kenyans judge you. Sisi mpaka tuliambiwa ni sisi tulikula watoto wetu.
Eh, watu watasema kila kitu.
People talk.
Mimi najua kila kitu watu wataongea.
Mimi watu waliongea, yani ukienda watu waliongea mpaka unashindwa, mpaka hata nikauliza one of the huyu jamaa mmoja wa Kameme asubuhi, nikamuuliza niki gitumaga mwarie, niki gitumaga mwarie muno, eh?
I'm very strong, mama. Rĩu kĩreke ngĩkwĩre ũrĩa ndeto cia njagi muona gwitũ riboti ya atĩrĩrĩ, Jeff nĩ haha nĩ arĩ na kĩrema kĩhana tarĩ gĩa gũthecwo kana kaũndũ we, no haha rĩ mũtwe wake nĩ gwatũka watũkanĩte ũguo. Rĩu andũ a gwitũ makĩigua atĩ mwana ũcio atũrĩtwo mũtwe na ararĩ Nairobi. Nĩwona gwitũ riko andũ arĩa mararuga cai wa maomboreci, hena mũtumia wameraga atĩ Jeff ararĩ mũici, atĩ nĩ kũiya araiyaga ona hau atĩ atũrĩtwo mũtwe nĩ mũcinga, atĩ nĩ kũrathwo ararathirwo na mũcinga aratũka mũtwe akĩiya.
Ngai. Ngai, Ngai.
Ndĩrakwĩra andũ nĩ maragia, people they talk a lot. Nĩkĩo ndĩrakwa kĩrĩa ũrauga rĩ akareka rũciũ tũgerere gwaku. Nĩwona mũtumia ũcio, mũtumia thikĩrĩria ndĩkie
Sisi hata tunasemaga we were lucky hakukuwa na social media kubwa, though hata sisi tulijua the death ya watoto wetu through internet, through Facebook and all that. Alafu unaenda polisi, polisi anakuongelesha vile anataka.
Sikiza nimalize, Sikia nimalize,
It was really sad. And you can imagine, for me, I talk with pain since 90 2016. So yako it's still very fresh.
Sikia nimalize. Unajua huyo mama mwenye anaongea hivyo, na mama mwingine wenye wanaongea hivyo, They are very close family, yani it's like family friend. Wenye hata kukuja wageni ndio wanashughulikia wageni, but wako hapo kwa jikoni wakiambiana, Ngai ũcio mwana ararĩ mũici Nairobi. Nake mũtumia ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, nĩ nderire baba Jeff ici ciana ciathi Nairobi itikũrĩkia wega, atĩ mwana ũcio arĩ mũici. Reke ngĩkwĩre, macokire kũmaka na gũconoka mũno tondũ Ngai no arĩ ihinda rĩake. Rĩrĩa macokire kũmenya ũma wa ũhoro rĩ, nĩ maiguire thoni mũno. Na till to date ũcio mũtumia agĩũka mũciĩ, ngĩra mami ũyũ mũtumia gũkũ ndakanoke ndĩkuo, kũndũ mami nĩ njũĩ gũkũ nĩ gwaku, no ngamũhingũrĩra ĩrĩa ngĩti ndĩmũingate. Na ndĩrauga ũguo ngĩmenyaga haha ona haha hena andũ a gwitũ me social media na nĩ moĩ ũguo ndĩrauga. Ngĩra mami ũyũ mũtumia ndakanoke gũkũ ndĩkuo, nĩ njũĩ nĩ gwaku, tondũ ngathiĩ hingũre kĩrĩa kĩhingo ndĩgĩtire ndĩmumũrithi haha ũru mũno gũkũ ndakanakinye. Mũtumia ũcio arĩ mũrata wakwa ndĩ Sudani, ingĩakinyire mũciĩ ũguo na mathabuni na kĩ, akoragwo wa mbere gũka kũngeithi akĩiyĩraga ngamũgaĩra kĩrĩa ndarehe. Ũgacoka ũgakora the same person nĩwe ũrarĩrĩria mwana waku ũrĩa mwana Nairobi.
Waithiaga ni sasa.
Na niĩ ngiuga gũtirĩ wa thĩ ũthiaga igũrũ. Nĩonete maũndũ marĩa onake Ngai amwĩkĩire. Koguo njĩraga Ngai ndakanareke niĩ thekerere mũndũ. Ndarona nginya mũndũ anathekerera mũndũ atĩ mwana wake maitho mararora na haha, agakua ihu agaciara the same same person, mũndũ nake maitho mararora ũguo ekuonete. So niĩ njugaga ndũkana celebrate maũndũ ta maya ma mehia. Reke Ngai arũgame na mũndũ, reke Ngai arũgame na rĩu andũ acio macokire gũconoka nginya mwĩrĩ ũkiumbũrio rĩ, me hau makĩrĩra. Rĩu no rĩguo mũndũ arauga mwana nĩ kũiya, rĩu nĩkĩ kĩramũrĩria? Ndahorere atige kũrĩra. Andũ nĩ maragia, andũ nĩ maragia, na andũ maririe niĩ ngĩkira, niĩ ona ndiaragia, niĩ njugaga mũkwaria, no Ngai ũrĩa wonire hitho rĩ, ĩno nĩ amĩonete. Njĩraga Ngai, we wonaga marĩa mahithĩtwo hitho-inĩ, Ngai we Ngai wananyonera. Niĩ he ũndũ ũmwe njokagĩria Ngai ngatho, niĩ nĩ njũĩ Ngai ndarĩ andiga, na nĩ thomaga atĩ Bibilia yugaga atĩ andũ arĩa Ngai endete amerũhagĩria hinya mwerũ o mũthenya. Ũngĩigĩrĩrwo ũndũ wa kũigĩrĩrwo, Ngai nĩwe ũgũtetagĩra, Ngai nĩwe ũrũgamaga nawe. Niĩ njũĩ angĩkorwo biũ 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 Ngai nĩoĩ maũndũ mothe thiri-inĩ, Ngai nĩ ekũrũgama na kila mũndũ. Rĩu niĩ nĩkĩo ndaugire, nĩkĩo ndauga ndikwenda kwandĩkĩrwo atĩ justice for both, justice for whatever. Niĩ ndikwenda, ndirenda ona justice icio, ndĩrenda Ngai arũgame na cira na kĩhoto, njeterere igoti. Ici cia kwanji kwandĩkĩrwo nĩ andũ rĩ, nĩ kũthũkia andũ mĩtwe, na niĩ ndikwenda.
Yeah, but Ngai rĩ, ya thĩ no yage no igũrũ no ĩgekĩka. Ona rĩngĩ reke ndĩmwĩre hata you never know the judgments that these guys are getting. Nobody knows. Nobody knows. No wĩcirie that there is nothing happening, but there must be something happening.
Niĩ ndĩtigĩte o moko-inĩ ma Ngai tondũ njugaga hĩndĩ ciothe iga Ngai mbere. Niĩ nderutire kũiga Ngai mbere maũndũ-inĩ makwa mothe.
Kaba. Kaba. Mama Faith, niko poa. Na Faith angeithia ndamũgeithĩka. Niko poa.
Uko poa Mama Fei? Otherwise niĩ ndĩ na ũgima wa mwĩrĩ mwega na nĩndĩracokeria Ngai ngatho tondũ ona ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩ, we ti itherũ. Nini skip hiyo nini, wacha kutupigia kelele. Skip, skip hiyo nini.
Ndĩkũnjĩraga atĩa?
Rĩu rĩ, nĩ pole mũno Shiro.
Njĩre chapo.
Nishapoa. Nasikiaga tu uchungu tu kila time nikifikiria.
Najua hutawahi heal but ni pole, wacha Mungu azidi kukupea neema yake. Najua grieving hainanga mwisho, but mtu mwenye hajui hawezi jua, but Mungu azidi tu kukupea neema yake tondu kuu ciana icio cithiĩte rĩ, gũtirĩ hĩndĩ cigacoka, nĩ ithuĩ tũkamakora. Ũguo rĩ, reke Ngai athiĩ na mbere na gũtũhe hinya, Ngai athiĩ na mbere na gũtũmĩrĩria tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ wathire agacoka. Arĩa manatigwo nĩ moĩ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ wathire agacoka. Koguo ti wega gũka kwandĩkĩra mũndũ page-inĩ yake atĩ ũteng'eranagia na cira ũyũ mũndũ ũcio ariũke, aca, nĩ tũĩ ndakariũka. Tũteng'eranagia na cira ũyũ tondũ we ũtaciarĩte nĩ ũgaciara rũciũ, ũcio ũgĩe na mwana, na nĩ tũkwenda ciana tũrĩagĩra justice nĩ ũndũ wa ciana iria ingĩ cikuo na iria tũraciara na iria tũgaciara, nĩgetha cigakora atĩ andũ nĩ mararũgama na kĩhoto na kĩhoto nĩ kĩroneka. Tũtirĩragĩra ciana icio nĩgetha andũ acio mariũkio. Nĩ tũĩ kũu matikariũka, nĩ gũthiĩ mathire na kũrĩa mathire nĩ ithuĩ tũkamakora. Ona Kaini oririo nĩ Ngai akĩũrio Habili mũrũ wa nyũkwa ekũ, augire ti niĩ mũmũmenyereri.
Yeah.
Mũmenyereri wake ti niĩ mũmũrori koguo gũtirĩ handũ niĩ ona nyendagia atĩ mũndũ nĩagoka auge atĩ ũrĩa gwathire ona Kaini augire ti niĩ mũmũmenyereri no nĩ thakame ya Abiri yarĩrĩire Ngai kĩrĩro kĩnene Ngai onake akĩigua igũrũ.
Ene. Na Ngai nĩ mwega mahinda-inĩ ta maya.
Mbere yarĩrire.
Arabu The death of a close person mũruo nĩ mwana rĩ, eragwo at least ndarĩ kana kamwe, at least wĩ young no ũciare ũngĩ, at least icio itithiraga, at least wako alikuwa amegrow grow,
No
ulimuona akiwa kijana.
No ũngĩciara ciana 10 itikarũgama ithenya rĩa mwana ũcio.
Exactly.
Mũndũ Mwana ona ũngĩciara ingĩ twendi citikarũgama ithenya-inĩ rĩa mwana ũcio wathire, so
Gũtirĩ hĩndĩ. Yeah, arabu mũndũ ũtarĩ wa lose mũndũ yeah, arabu mũndũ ũtarĩ wa lose mũndũ close nĩ andũ aingĩ nĩ makoragwo me heartless.
arore
A person mũndũ ũtarĩ empathy, mũndũ ũtarĩ empathy nĩ mũru mũno tondũ niĩ ndimenyaga nĩkĩ gĩkoragwo kĩrĩ na andũ. They just wanna, what they want to do is wanataka wewe uondokee hiyo. The loss is very personal. Loss of a person, it's personalized on an individual. Utarealize sister zako hamon na wewe huku una chizi, so it's very personal. Hata kuna watu wenye wao wanapoteza watoto and they don't care, but this is it. Hata mi nimeona hizo comments kwa nini yako, watu wakikwambia uto tu mambo 1 2 3, but the only thing I would say in silence is wewe wacha tu, siku yako itafika. Wewe wacha tu, you'll feel the pain.
Nake arauga 15 years brother yake akuire ndarĩ a heal. Mama Mambo ya grieving huwezi heal.
And that's true. That's true.
Hizi kitu ta heal.
Yeah, grief huwezi heal.
Grieving is lifetime. Grieving is lifetime. Ni kitu utakaa naye kwa roho. Unaweza hata mimi kuna siku hata moja nakaa kama sijakumbuka mambo ya Jeff. Juu nimemweka kwa profile, nimemweka kila mahali kwa profile zangu ni yeye, so nikienda lazima nimuone. Hakuna sasa mimi ni mwenye naweza enda kwa kaburi ya Jeff nikae hapo nilale, nikalie, nioshe, nikae hapo ni spend more time hapo, hata nimekaa tu na sina uoga. Kitambo kama ya mtu mwingine knows. Ndio tarika.
My son. Nilienda kaa nimeruka, nikienda kumtafuta, ndio nikaambiwa hapana, usipite, ndiye huyu ni mtu mwenye alikuwa ameshamu identify. Nikaambiwa hapana, ndio huyu Bill ako hapa. Alafu tukampeleka wapi? Pale Pine Breeze hiyo PN Ng'ang'a hapo PN. Mimi I used to go there on a daily basis to believe that for sure, for sure my son is gone. So because you fear because you don't belong, si wako, si mtu wako, si mtu wako, so you fear, but you really want to admit that ni ukweli huyu mtu ameenda. So mimi ile kitu tu najua, one day, one day, one day the truth shall come out. No matter, haijalishi ni kaukweli kanatoshana, itazidi mambo itakuwa mingi, so utakuwa tu ukimkumbuka, but pain ndio mimi imagine zamani hata sikuwaga na pain.
Thank you, Bob.
Can you believe nowadays this is the time now since 2016 hata sahii ndio nasema I think I want to talk about this.
Publicly without, mimi sitaki kujali hao wengine kama waliheal, but I really want to talk about my son because I lost something that nobody kwa hii dunia atawahi nirudishia, na alipotea katoto kadogo sana na kakakosa justice, pesa za nini za insurance. We did not get any insurance because tulikuwa tumewachana. We did not get any insurance. We got nothing. Plus the pain, plus matusi, plus kuambiwa ni nyinyi mlipeana watoto. So all those things they
Hawakosagi kusema vitu kama hizo, lazima watu waseme vitu zenye wanataka kusema.
Lakini Kenyans lazima tuoneane huruma bwana.
My daughter passed 20 209 and I still grieve. Yeah, it's a lifetime.
Yeah.
Lifetime.
Mambo ya kifo hapo, guka alikufa, shosho alikufa. Mimi hata nikienda mazishi nina heal fast hiyo wiki kwanza tu ya kwanza. So watu wengine kuna venye wanaendaga mazishi na wana heal immediately juu hiyo kitu haiwahusu. Makelele ikiwa kwa jirani, utauliza nini ndio inapiga makelele hapa, until ikuje kwa baba yako ndio utajua,
Yeah.
Ujue sio makelele.
Utajua si makelele.
Saa zile unaenda mnamaliza nini, mnamaliza service, unasikia kama mimi ni Mkatoliki, padri anasema na sasa ni wakati wa kupeleka marehemu makaburini. Oh my goodness, that word, unajua unaenda kuzika. Nilisimama hapo nikaona venye watu wanang'ang'ana kurushia mtoto wangu mchanga, nikasema kai mutaretha. I cannot, yani, like that picture haijawahi toka kwa, yani unaona the end of life, the end of something that ulipenda sana, eh? Na mutikae gwiciria ati maybe we are talking this because our children died abrupt. Hata iwe ni ugonjwa, mtoto agonjeke
Ni mgonjwa
and then you lose that child. That moment ya kupeleka, it is a very very painful ordeal. Watching your child being buried, it doesn't even watching your own, be it your mother, your father, your sisters, being even a friend, being put in a grave and yeah. And wachani tukue the only thing mi Mama Jeff naweza kuambia, nataka kuoga nielekee huku kwetu ni saa 6 saa nataka mkuwe na wakati poa.
Mimi naye hapa tu mimi nasema Mungu
Poleni, nimeingia tu na nikaongea mambo mingi, but I've been following you sana sana sana.
Haina shida, Kutoka mimi sometimes nafikiria ni vizuri watu
Na uzidi alafu if possible get somebody who can write. It's not for money making, but put every step of your grief in a journal. Get somebody to publish it for you. You get what I mean, eh? Your generation and generation will have it, a written document of the grief.
Kitu hiyo juu mimi nikinyamaza hivi mtoto
Yeah, do that. Yeah, I've already started putting mine down. Yeah, do that. It's not expensive. You just write it, go to the journal and mambo itakuwa mzuri.
Thank you.
So, and love ya Mungu. Na asanteni sana ni wenye wamenifollow. Mimi naitwa Shiro. No, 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 no kugeria mani, no gwetha mutu. Ugia na
Kugeria ma na mutu kairĩtu na Ngai akũnya hwaĩ-inĩ.
I know, I know. Yeah, but one day, one day, one day utalia ya raha. Asanteni sana sana sana. God bless you guys.
Amen. May God bless you. Able.
Niteremshe nishushe tu.
Kuzushe kisha. Oh, hujashukishwa, hata nikushukishe.
Na watafutaga once in a while when I'm free.
Niona mtoto mwenye amelala mahali hivi, naambiaga Mungu, haki Mungu tembelea hii familia, uwape nguvu na uwape amani. Juu kama kitu inakusuka, Mungu zoe kuweka Mungu mbele. Garafa ni wapi? Garafa ni hapa karibu na Education City. Na kuna nini?
Does a good job.
Aje oye akiwa walai munisamehe, sitaki kuwachukua juu sitaki.
Ako Garafa.
Anaweza niambia nimchukue atuambie, but CCTV ni irateithia.
Let's just say that Jason is a cool
Tondu ni nderĩtwo nĩ ngũtũ
Eh, Garafa Qatar.
Ah, ama wengine mnataka kushukwa na mko Kenya. Nikikuja Kenya nitawaita kwa
Yeah, I was in Duhail, but I used to go to Al Garafa. Ah. Hey, Sarah, baby girl.
Atĩ ciana cia Ngai nĩ tũine rwĩmbo twĩna gĩkeno.
Mtu anasema ako Garafa kama utamshuka.
Aroho Ah,
Unasikia?
Ah, Mama Jeff niko Garafa. Ni sawa, mi niko ati
Ah, oh, Tarado yako ndikira John Tikadere anakwambia ati ako Garafa umshuke.
John Ten
Hello mama boy.
Ke tukinyue cai tondu riu gũkũ tuokire kũrĩa na kũnyua igũrũ tũiguaga mwĩrĩ nĩ wa roho gũtigakorwo kũrĩa.
Ni bibi. Eh?
Aca ti hibi, ti hibi, ti hibiscus, nĩ cai hibiscus baadaye. Sam alikuwa my salonist. Oh, Sam ni ako close kabisa.
Ndio amekira nginya.
Sam ako close. Hibi nitatengeneza baadaye.
Ah,
Oh, nĩwĩkĩrĩire hibi ciaku maĩ-inĩ?
Wega.
Niĩ thaa ici ndirenda kwamba gũthaka nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ araiga, reke nyambe ndĩthikĩrĩrie. Tondũ ndingĩenda gũthiĩ igũrũ na ihenya. Nĩngwenda gũikaikara gũkũ thĩ.
Athiĩ.
Ngũrigĩtwo nĩ ũcio wĩ ghost. Mama bo ndio huyo anapiga makelele huko, mimi niko jikoni kuchemsha chai. Mũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa tũrigagwo tũrarĩa kĩ Ngai.
Kai gwitũ.
Nĩtũgomanĩtie kĩrĩa gĩothe kĩngĩrĩo, rĩu tũrarigwo tũkwanjĩri kĩ kĩngĩ Ngai.
Mũndagũra mũke gwitũ.
Rĩu na mũtirĩ mũrahanda managu nĩ ũrariganĩirwo. Augire nĩ ũkua mbegũ ũtware ihandwo ndũnakuo ũratigirio gũkũ.
Ona ti ndĩrenda kũgai, ndĩrenda niĩ rita rĩrĩ ndirahanda. Handaga na ndirĩaga na thayũ.
No bado
Koguo ndĩrenda kũmathamia.
Itimĩagĩrwo nĩ nyau.
Gũtirĩ gũkũ gwitũ nyau, gũtirĩ.
Ah, Basi nĩ ũkwenda ũhande tũnini tondũ wa rĩrĩ. Nĩwona kwa hatirĩ nyau, handa tũnini.
Tũnengere Judy, ndĩtia kwenda tũkũmũnengera Judy arĩ we.
Ũndũ nĩ nyingĩ rĩ, handa wonengere Judy ahande mũhande inyuerĩ. Koguo nĩwona niĩ rĩu haha ndingĩhanda nĩ ũndũ wa nyau gũka kũmĩa haha.
Akĩrĩ fertilizer.
Njoke ndahingũra. Ingĩtarĩka nginya kaigangio. Ingĩtarĩka nginya kaigangio. Niĩ njiraga ngũra mũno. Siwezi.
Reke nĩnga
Nĩgũcoka nĩ wathiĩ harĩa. Ndũ.
Au maĩ mahiũ ma dispenser.
Oh, ni discontent. Oh, eh.
Nĩngamoya Friday ndĩmũnengere arĩ we ahande.
Mũnengere ahande no niĩ ndikũhanda tondũ rĩu niĩ rĩ nĩ ũhoro wa
Ndũhande na nyeni.
Sikuchukui. Si uko sawa, si umeshikwa nini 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 daddy. Daddy, daddy. What's problem? What's problem? Asa reke ndĩmũthondekere. Wewe.
We.
Mũndarĩraga mbere ya andũ.
Wambui wa mũikaro ũyũ ũikarĩte mbere ũkĩona movie.
Aigua ndamũtiga nĩguo rĩu amenyaga kĩrĩa.
Ũrĩa ũkuonaga movie wone.
Oh, siko sawa. Sawa, sio no tutaongea nikifika home, niko kwa gari narudi 45.
O e ngari-inĩ.
Mĩgwa mĩri.
Nyoni ona nĩ
Tazama gĩkorwo gĩkĩ kĩa ũrĩa kĩa Lucy.
Atĩ
Lucy kuna kitu ameandika.
Arauga atĩa?
Mĩgwa. Sijui alikuwa anasema nini.
Rĩu hau tũtiramenya ũrĩa haroka. Ni kama anasema nigawie, nikaramaanisha atĩrĩrĩ, mnigawie nipande hapa basi.
Arĩkĩrĩria na Mansura. Oh, mnigawie. Upande.
No tũkũgaĩre angĩkorwo wĩ no ũhote kũgũra.
Sawa.
Nyeni nĩ nyingĩ. Tũkĩte na thibinaji ciothe andũ mahande na managu.
Ere nyingĩ.
Tuko mpaka na managus.
Barau nĩguo mokaga wega.
Niĩ nĩguo wona ciakwa ciamerete very healthy. Thĩna nĩ nyau.
Ĩ ndakenete nginya nĩ ciarehire.
O no ũndũ ũrĩa ũngenagia rĩ, nĩwona maneiba mona ndirarĩa, ĩ nĩ mokaga magacimunya magathiĩ kũrĩa, ngiuga nĩ marĩe okorwo matiretigĩra mai ma nyau.
Oh, nĩ mamunyire.
Nĩ mamunyire, ciamunyagwo nĩ maneiba maya matunĩcia.
No rĩu nyeni na spinach. Eh, nĩ nyeni na spinach na managu.
Nĩ mamunyaga nĩkĩ? O mararigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ niĩ itararĩa? Anga meciragia nĩ lettuce. Meciragia Nĩ nyamũ icio mamunyire ciothe na Ui, kĩu gĩkombe nĩ kĩanjĩka ũru biũ.
Hey, You living?
Mamunyire ciothe ta makana magĩcirĩa.
Nĩndakorire nĩndacikorire hatarĩ.
Nĩ sawa. Ngoja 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 ngoja. Aca mũtware harĩa nĩgetha anyue iria ũrĩa abatiĩ kũnyua. Nona anyua ũguo ndangĩrĩnyua.
Ndĩmũkomia harĩa?
Nipe location please.
Hey, don't talk to me like that.
Location nitakutumia. Mama ako hapa. Come baby, come baby, come baby, come baby, come baby, come baby, come baby. Ona.
How can I be tired?
Bye. Ah, anaswati bado. Akisha Oh yes, hug me, hug me, hug me. Hug me. Oh, kunywa kwanza, kunywa kwanza, kunywa kwanza, kunywa kwanza. Have something, have something. Have something.
Arĩa ta mũndũ mũgima rĩu.
Ah, ndangĩrĩra ta mwana ĩno nyũmba nĩ ũru.
Atuĩkire mũtumia.
Andũ nĩ manenehire.
Ngũka kũu na silipa.
Silipa ĩ haha ya baba.
Ĩrĩa nene. Ĩrĩa nene kwanja.
Ekwenda mũcibi ũrĩa wa Maathai. Ahũrwo iboko igĩrĩ akaigua yes.
Considering
Aca nĩ ndĩramenya no tũgwĩtie mũcibi.
Twĩtie mũcibi US.
Eh. Mbona unachoma sasa?
Mĩcibi ĩrendwo yume Maathai-inĩ.
Tiguo ndĩrakwĩra ũragĩtia US yake.
Ĩ ya kũhũra mũndũ ĩna kĩrĩa thĩiniĩ ĩna ĩtagwo.
We ũngĩanjũria ũngĩeterera ngũrehere mũcibi.
Wĩnaguo kũu?
Ĩni.
We ũyũ angĩhũrwo tũngĩrara thĩiniĩ.
Nĩrorio nĩ na unishuke eh.
Hey, una nini box na tunashuka na nywele. Wenda kwĩra weherera rĩrĩ iria rĩngĩ. Nĩũramenya tũtikwĩrana wega.
Ngũhũra na silipa.
Slippers nĩwamenya nĩ nguoya. No nginya ũgimare mbere ya mĩaka.
Haraka haraka mathaa nĩ mbeca i.
Nĩekũmenya.
Problem with that?
Ni box nitakushuka, nitakushuka.
But you're stupid.
Okay, thank you for nimepata followers wengi. Hebu thank you. I'll follow back. Lazima ni follow back.
Sasa Mama Jeff niko poa.
After. Are you joking? Huh? For your information. Hmm?
Swakirite.
Tunyue cai tuone gĩaku ũguo cũcũ ndaragwĩta kwa mararia na baba.
You're welcome. So go inside, take off my shirt. And
Uko na job? Hapana, job sidanganyagi. Nikiwa nazo nasemaga ziko, nikitosheka na watu nasema sina. Juu sitakagi kuingia kwa majaribu.
STL sasa ni poa.
Let me go follow your before you say I not said you have
Ati ati
Ngai kuma thaa cirĩ ndegũthũka.
Ndagũthũka ũmũthĩ nĩ Sunday. Koguo nĩ thikũ cigana? Tuesday, Wednesday.
You leaving?
Tuge Thursday, Friday, Saturday, Sunday na agacoka rũciũ na rũciũ ntagatinda ũbũgũ agacoka hwaĩ-inĩ.
Tiguo ndĩragĩkwĩra koguo nĩ Tuesday, Wednesday. Ningĩ
Ii.
ah. Mwĩroke gũkũ tũcenjanie.
Tuesday, Wednesday ningĩ Thursday ũke off. Ona nĩ ũraicĩra.
Mwĩrĩoke gũkũ.
Wĩra rĩ, rekei ndĩmwĩre ũrĩa mũbatiĩ gwĩka airĩtu, especially airĩtu, arũme nyamũ ciao ici twĩtaga ũndũ ũngĩ tũtiendaga gũcigweta mũno. Biribita cia athuri rĩ itikoragwo cina ci njega. No nĩwona biribisa ya mũtumia ngiri icio 200 ũrarĩha agent rĩ, cokanĩria ngiri ciaku 200 wĩkinyie gũkũ na gũkũ. We wona wakinya gũkũ rĩ, ũkũneo kĩbandĩ gĩaku na wĩyethere wĩra. Na mũtumia wĩ gũkũ ndũngĩaga wĩra, no kuona wĩra mwega ona wa mbeca nyingĩ nginya gũkĩra iria ũngĩrehwo nacio nĩ kambuni, tondũ nĩ ũgwetha wĩra kwa mũthũngũ, nĩ ũgwetha wĩra kwa foreigners, na wĩna indo ciaku mekwandĩka wĩra wĩna mũcara mũthaka.
Ndũkwaga kuma ngiri ciaku ite gũthiĩ na igũrũ na obu igĩrĩ kana obu iria rĩu ũgũkĩona.
Invested in my ex. Emotionally.
Nĩ manyita.
Mũndũ ũyũ mũraigua tũkiuga haha hena obu nyingĩ rĩ, arutaga kwa mũthũngũ, rĩu okorwo ciana itirĩ kuo rĩ, akaheo obu. Ta rĩu macoke ũmũthĩ ciana itigũka, erwo bado ikare obu tondũ ciana itirĩ kuo. So ni ona ithuĩ ona mwatuona haha thaa ici ona ingĩ part time ya gũthiĩ gũthambia kĩoro, ndĩrateng'era ũguo ngathiĩ ngathambia ngoka na ngiri ciakwa 4. Ĩĩ mathaa
Hebu jibu huyu wa Ndongo. Shida ni kupata mtu wa kuhost. Host wako.
These girls who
Okay, mtu wa kuhost mama ni pesa yako. Mtu wa kuhost inakuwa 300 per month. So venye utafanya 310K ya Kenya, utafuta hiyo 10K ulipe hiyo ya one month na kama hujapata kazi hapa, kama tu unataka kazi huwezi maliza kama tuseme 2 weeks kama hujapata kazi, especially kama huchagui kazi. Ukisikia mtu anasema hana kazi na ako Qatar, labda anaenda kwa maofisi kutafuta makazi zingine, sijui mawaitress, na ujue sasa kama ni hoteli kuna mawaitress watano tuseme, ukienda kutafuta kazi huko ukiwa wa sita utapata kazi kweli? Kazi zenye zinasaidia watu hapa, wacheni niwaambie, si kazi za nje. Kazi ya company watu wanapenda, but mimi naambiaga mtu aende tu kazi ya nyumba. Kazi ya nyumba kitu moja inakuwa poa naye ni kitu moja. Huyo mtu kama hajakuleta hawezi kukukalia, hawezi kukudhulumu, hawezi kukutusi, na ofu uko nayo. Kazi ya nyumba ni mbaya tu ukikuja direct kwa mtu personally. Juu huyo ndiye atakuamsha kutoka asubuhi saa 11, saa 8 ya usiku, saa 9 ya usiku, anytime anataka kukuamsha. But kama wewe uko kwa free visa, trust me you, hakuna kitu mtu atakufanyia, hakudhulumu, hakuna matusi, hakuna makelele. Unaenjoy hata kuliko mtu ako kwa company. Yeye akiogopa HR na nani na nani, wewe uko free. Mkizoeana na mdosi wako, hata anakwambiaga ukifanya fanya kazi 2 hours uende urest. Sasa kama mama mwingine hapa ni iba yangu, best yangu, yeye alipata kazi, anapata 100K na anaendaga saa 8 anatoka saa 1, anafanyaga job 5 hours. So kwa mwanamke ukiwa na pesa yako jileta mama na utapata kazi. Mwanaume ndiye siwezi ambia akuja na hiyo visa juu mwanaume hakuna kwa Mwarabu ataenda kukwambia umuoshee vyombo. Haya, kama hata huna kazi, kuna mtu atakuita 5 hours uende uoshe vyombo kwake na upige pasi. Kuna mwingine kuja unioshee nyumba, unipangie nyumba, hiyo ni pesa. So mimi naweza sema kama unataka kazi na uko na hiyo pesa, wacha kushinda ukipea agent pesa, msinde mkisungusiana na agent, uko huku uko huku, kuja kesho, kuja sijui nini. Hiyo pesa yako inakuleta mpaka hapa. Hiyo pesa yako inakufikisha hapa na unapata ID yako. Nitafutie job. Job si unasikia venye nakwambia hizi job za kutafuta hazipatikanagi hivyo nini sana sana, but ukitaka ukiwa hapa job zingine utapata. Okay,
Ako Doha.
The reason nawaambia hivyo, hapa kuna foreigners wengi sana, na hawa foreigners hawananga access ya kujiletea watu kutoka nyumbani. So Kenya wanafanyanga ni kuhire mtu wako hapa already. Hawa foreigners wako hapa na ni wengi sana. Mtu mwingine hawezi leta mtu juu hata hana hiyo pesa ya kulipa hiyo pesa mingi, but ukiwa hapa atakuandika. Ndio unaona hawa tunaitaga makeboi ama Kipchoge wako hapa na wanafanya kazi na wanapata salary poa kuliko hata mtu mwenye ameandikwa na company. Juu ukitoka unaenda unatafuta kazi, unaingia kwa mtu unafanya kazi. Juu huyo mtu anakuchukua, yeye hawezi jiletea mtu kutoka Kenya, labda ni Muindia, hana hiyo pesa ya kuchukua mtu kutoka Kenya. So wewe ukiwa hapa atakuchukua na akulipe salary yako smart na mfanye kazi na yeye. That is it. So usishinde ukisema tunatafuta kazi ati sijui nini. Ah, ah. Mimi niko Doha.
Job zipostiwa Facebook.
Wewe uko Doha huna kazi. Unaona, mimi kuna watu wako Doha wanakujaga inbox kuniambia niwatafutie kazi. Mimi nakwambia kitu moja, kama uko Doha na huyuko kazi na uko na ID yako, kitu ya kwanza make sure ati ukitoka kwa kampani yako ama ukienda kazi ingine hutawekwa runaway. That is first. Second, enda Qatar Expert Women, Moms and Kids, Doha nane huko, enda tu uandike kanini yako vizuri, ka CV kako hapo tu vizuri, uandike niko hapa, niko na everything ready to start working. Wala huwezi maliza some days kama hujapata kazi. Mi wasichana wenye tunakaa na wao hapa wote wamepata kazi hivyo fast fast, na wote wako kazi.
Na huyo madam anataka achat na wewe individual, muelewane na uende kazi. Ndio naambiaga mtu kama uko hapa na huyuko kazi, wachani kusema ati hakuna kazi. Juu ukienda kutafuta kazi za nje za kuuza manguo za nini, hizo hutapata, si rahisi.
Mtu asichague.
Juu watu wengi wanaandikana hapa, mtu anaandikanaga juu anataka kupikiwa ama kuangaliwa.
Nĩũrona? Nĩũranyita handũ hena microphone ũkora.
Ah, Gaima. Mi ati oh, anasema mi niko Bahrain. Oh, uko Bahrain?
Outrageously beautiful.
Mimi tunasemaga wachani kuchagua kazi.
Nani?
Mi hata sasa hivi mnaona nimekaa hapa. Kuna Msudanisi anaweza nipigia simu hapa best yangu aniambie Ann, aniambie Hanan tayari naendaga bio kwake. Nafanya kazi 12 hours nakuja na 500. Hiyo ni 17K ya Kenya. Naenda huko nasugua choo akiangalia hivi nang'ara kung'ara. Hakuna kuchagua kazi. Ukitoka Kenya usikuje kuchagua kazi.
Eh.
Hapa kuna mtu nashuka, niko nje nikifanya kitu ingine. We, hakuna kukaa chini.
Nitafutie nyumba, ni kazi ya nyumba.
Kazi ya nyumba ndio unasikia tukikwambia kutafutia mtu lazima akupee visa.
Hiyo one day nitalala wapi?
Na hizo visa ndio foreigners wengi hawanaga access ya hizo visa, itawagharimu na hawataki kuja uko kwa mikono yao, so ndio wanakuchukua hapa. Ndio tunakwambia hizo kazi, we jitafutie pesa yako, kuja hapa ujilete, kazi utapata. Mi mwanaume ndiye siambiangi akuje na hiyo.
Doha nani? Expert women na jobs in Doha.
Jeff ni Day one
Doha nani? Doha nani?
Ati day one utalala wapi?
Ndaigua araria wega.
Ukikuja day one, unaona kwenye utakuwa umelipa hiyo accommodation. Hiyo day one utakuja unachukua unaenda huko.
Utakutolea visa.
Unakuja mwenye atakutengenezea visa ndiye ataongea na mtu mwenye atakuhost. So wewe ukitoka kwa airport unaenda kwa hiyo nyumba. Hiyo nyumba unaenda unaoga, unalala, asubuhi unaamka unaingia Dohanani Qatar Expert Women unapata kazi. Kama unataka hizi job professional utatafuta bahati kwanza, unakuja unajishikilia. Hata kama hutaenda kwa mtu kukaa, make sure unapata part time every day, unatengeneza hata kama ni 4K ya Kenya every day, every day, every day. Ukigojaga hiyo kazi professional. Juu kuna unajua sasa sisi wenye tuko huku hatuchagui kazi. Sasa usikuja kusema ati mimi hapa kuna walimu, kuna manasi, kuna nini na wanafanya kazi za nyumba. Kuna madaktari but wanafanya caregiver.
Nĩekwĩrĩra mũndũ.
Juu mtu anafanya kazi yenye inampea pesa. Hapa hatuangalii certificate.
Ĩĩ.
Uko wapi Mama Jeff? Mimi niko Qatar.
Very good.
Hebu rudia hizo website. Kuna mingi, kuna jobs in Qatar, kuna part time jobs, kuna mom kids na kuna Dohanane na kuna Qatar Expert Women. Zinakuwaga nyingi, hata ukienda tu hapo uandike jobs in Qatar, jobs zitakuja. Mimi hata nashangaa mtu ako hapa akiniambia hayuko kazi kosa msichana, namuuliza kwani unatafuta kazi gani? Juu walai mimi sidanganyi. Kama kazi yenye unatafuta si kazi ati ya tuseme professional, huwezi kosa kazi. Hiyo naye ni kitu najua. Juu mimi hapa sikai peke yangu, nakaa na wasichana, na unasikia msichana hii kazi imeisha, anakaa kama wiki moja wiki mbili, ako kazi ingine. As long as umekubali kufanya kazi.
As long as achagui.
Eh, hachagui.
Chagua ndio kazi, na especially wasichana, ukiwa dem usichague job until upate hiyo job yenye ulikuwa unataka ama yenye ulikuwa una dream of. Chukua kenye iko sahihi sahihi, unachukua kenye umepata sahihi, alafu ndio una change hiyo visa yako, unaenda unafanya kazi yako. But mi mostly naonanga hata kazi ya nyumba ndio ina savingi wasichana wengi. Juu akaangalia tu kama mtu anianza mtu anza
Niko poa. Ati mzazi, ebu up me.
Mtu atafute pesa ngapi? Oh. Uliza Mama Jeff.
This is purely nuts. Just the knack. Simple.
Thank you.
Exactly.
Bye bye.
You know what?
Nataka kujua inafaa ikuwe pesa ngapi?
Hi Kamonde, mambo.
Yeah.
Mambo Mr. Kamodes. Okay, nani ananiambia? Kuna mtu ananiambia nimchukue. Unataka kukuja
Anaitwa Anaitwa Njenga.
ikuwe na pesa. Oh, ukitaka kukuja, unaona hiyo 200K unapatiaga agent akusungusha miezi 6 inakutosha ukuja hapa.
Unalipa tu ndege unajileta. Hiyo pesa inakutosha ID
Age limits.
na visa na medical.
Haina.
Eh?
Qatar inakuwa na age limit kweli?
Eh.
Hadi
Tuseme Gulf ni kama 20, tuseme 18 19, but inakuwaga 20 to 45. Hiyo inakuwaga allowed kabisa. Kitu yenye haikuwagi allowed ni ma 46 na huko, but mimi nasemaga sometimes unakuta watu wako 46 wanakuja, ina depend na kazi yenye unakuja. Juu kuna kazi kuchukua hata kama sasa kuna kazi zingine kama waitress, mtu mwenye ako 40 na uko na kamwili kadogo unakuta bado unafanya.
Unafanya?
Na mtu wako hata 22 but mwili yako inakataa waitress.
Oh.
But mimi hizi job za nje hata sishindagi nikiambia mtu ang'ang'ane na hizi job za nje. Job za nje hazina salary mzuri.
I mean, you're taking this whole thing away.
Mimi nasemaga ng'ang'ana na job yenye inakupea salary smart.
Bado winukaga tene.
Do you know how much I invested in my ex? Emotionally.
Eh, inasimamia ID, medical, alafu unajilipia ticket, si ndio? That is even more than, si ndio? 5000. 5000 Qatar. Zinatosha, si ndio?
5000 ni visa na ID
ID.
na medical. Hizo ni za mwenye huku. Sasa kitu ataongeza hapo ni transport yake. Side ya medical, ukiwa side ya Kenya, si lazima ufanye ile medical complete. Ukiwa Kenya, enda tu ufanye hiyo medical simple. Kitu kama HIV na kitu kidogo tu. Unafanya tu kitu yenye inafanya unaweza fanya urudishwe.
Visit visa ama visa gani, Mama Jeff? Yeah. Si visit visa.
Sio visit visa. Qatar hakuna visit visa.
Dubai ndio kuko na visit visa.
Iko hata huku iko, mnataka kuelezea aje? Visit visa ya Qatar huwezi change.
Ah, ya Qatar huwezi change.
Huwezi, unarudi nyumbani. Si Dubai utachange.
Eh.
Ya Qatar hakuna kuchange.
Eh, wachukue passport na good conduct, yes.
Eh.
Ati, yani you mean Qatar hauwezi change nini from visiting to working?
Ya Dubai ndio
Sasa watu wanafanya sasa ni gani mtu huchukua?
Hata Unachukua inakuwa iko okay, mambo hizo mambo si za kuongelelea hapa juu ni working visa unapewa, but hakuna mtu anashughulika na maisha yako, wewe uko tu. Hatutaki kuongea sana hizo mambo juu we
Enyewe. Ah, Dubai ukiwa na visit visa ukuje upate job inabadilishwa within no time.
Visa. Mimi nilikuja na visit visa Dubai.
Ama ni freelance?
Freelance ndio sasa tunasema mambo yake inakuwa ya company. Hakuna kitu kama freelance. Hiyo unakuwa umepewa na company. Na hiyo company kujulikana wewe na hiyo company, mtu useme ati mimi niko visa, unasemaga I'm working under certain company.
Oh.
Okay.
Na unaweza pata direct from, tuseme nini, direct employment from Kenya to Qatar.
Hizo za direct ndio unasikia hazipatikanangi, ndio unasikia
Nilikuja nayo. Nilikuja nayo.
Watu wengi wanakujaga nazo, unasikia zinaitwa hiyo jina, bado zinakuwa ni direct juu ni working visa.
Eh.
Hiyo ndio poa. Ukipata kaa hiyo from Kenya, at least unajua hakuna struggles. Hakuna mtu, mimi sijawahi sikia mtu amekuja direct, sikia.
Ah, wanakujaga wengi sana.
No, mimi nimeenda Dubai na nimeenda na niko Qatar saa hii.
Hata huyu alikuwa Dubai na alikuwa na hiyo clearance.
Nilikuwa before 2015 nilikuwa Dubai na nilikuja na direct.
Direct ni wengi sana. Kwani ma security hao wote unaona ma security makilina wanakuja na nini? Hiyo inaitwa
Huwa na nini my dear, hiyo ina wanaletagwa na visit visa, alafu ukifika huku unachukuliwa.
Hapana, hapana, kwa gava unapewa visa zako zikiwa direct work visa za Dubai. Kuna hizo Visit.
Aya.
Mwenyewe nilikuwa nimekimisa. Hizo visit zinakuwa za watu wenye wako na company huko, but kuna watu wako na job.
Stella kama direct
Hata uende uangalie kwa agent, hata usikize video za agent, kuna watu wanakuwa wako na job, company ime direct, mnatengenezewa visa zenyu na company. I think kuna mtu wako Dubai anaweza andika hapo, ndio wewe usikie watu wote si wa nini. Hebu acha tuone ni
Hey, wacha nisikie. Mimi sijawahi. Mimi nilikuja na visiting nikatafuta.
Ni wengi, ni wengi. Mimi ndio nilikuja na hiyo ya nini ya kuchange. Wacha tuone wenye wako Dubai watu wa hizo.
Michi alikuja guy. Mimi nasemaga hakuna. Hebu
Ah, nimekwambia
waambie ni hebu apps gani ama unajua?
Unaona Ah, si app, si app mama. Sio app. Inakuwaga ni mtu ako na company Kenya na ako na company Dubai. Visa za hawa watu zitatoka na jina ya hiyo company direct. Hata huyo mwingine ameandika. Zinakuwaga direct. Eh, zinakuwaga kazi. Kama mimi nilipelekwa hapo na hawa watu wakifanya wako na kazi, mimi kufika huko hawana kazi, wanatafuta nikiwa huko, nikatafutiwa sponsor nikiwa Dubai.
Oh, mi hiyo ni poa sana juu watu inaisha kama hujapata job.
Dubai kuna flow. Ah, Dubai kuna flow sana. Dubai kuna watu wengi.
Nani? Huyu watu, hebu mtu aniambie venye nitaleta sister yangu direct
Na apply aje juu most of the agency they are very fake.
kabla
Elewana.
Huyu Mama Prince atafute employer amtolee visa sasa hivyo ndio itakuja direct.
Diegeni, swali ni huyo employer utamtoa wapi?
Nasema aje, but before nilikuwa nimeconnectiwa na mtu. Tuseme for example, si alikuwa anafanyia mtu kazi akana direct yangu ilikuja kwanza, ilikuja ya 2 years, ilikuja ya 2 years.
Oh, kuja na visit.
Utapata employer aje?
But hata sikumaliza
Aje? Sikia, utapata employer aje?
Kuna watu wanaendaga wanakaa 6 months hawajaipata job. Ndio nasema huko asichague kazi.
Hajapata job, imagine.
Wewe fanya tu kazi yenye utapata.
Even six
Lakini mostly ni kukataa, wanakataanga job.
yeah, alafu mtu akikuja na visit kwa kwanza ile for your favorite one.
Wengine wanakataa, wengi ni kukataa, wanakataa kufanya job. Mimi sijaifika Dubai nikakosa job. To be honest, sijaifika nini nikapata job hata huku.
Unajua shida ya Wakenya ni kuchagua. Ukipata pesa hata ya kukaa huku or yani ndio ukiwa kwa hiyo yenye unafanya unaweza tafuta ingine yenye unapenda.
Kwani ulikuwa umeenda na visit visa ya home? Huyu Mama Prince, kwani ulikuwa umeenda na visit? Ukitaka vizuri enda na ya 3 months. 3 months ndio kama uchagui kazi. Kama unachagua as long as ukiingia Dubai hivi.
Nadhani
Lakini saa hii sidhani kuna hata hizo visa zenyewe kama zinatoka.
Hakuna visit sahi, hakuna visit visa ya ya 3 months
Mi zinaku wacha.
peke yake. Ah, zilibaniwa hata hakuna Dubai visa, ni Sharjah visa sahi watu wana
Saa hii hakuna hata
Hai hakuna Dubai visa. Afrika ni umechoma.
hakuna mtu akikwambia Hivyo ujui.
Anataka akule hiyo pesa yako.
Yeah.
Eh,
Na 2 months by the way, hata 2 months.
na na Visa, just check online ujue kama ni legit ama una
Saa hii mpaka freelance visa for Africans hakuna.
Ati wanakataa yes, yes, nilisikia. Wanakataa watu wako ukiwa 20s hapo hivyo na 30s, early 30s, wanakataa kutolea visa.
Swali huku msaidike. Mimi sina connection.
What about Qatar? Sasa
Nilikuwa nauliza ukitaka kutafuta utatafuta aje, muapply huko direct employer.
LinkedIn Ama Facebook muende Doha
Lakini hii ya story ya connection, mimi sina connection.
Dubai nani wako.
Kutarambwa bure.
Hakuna visa saa hii.
Zinatoka zinatoka nini Sharjah na nini na nani yako na
Hakuna visa ya Dubai.
Ingia overstay una nini? Unablokiwa.
Guys.
Eh,
From Kenya.
Na ona mwingine hakuna yenye haina commission.
Saudia.
Kwa hakuna kitu ya bure.
Yeah, hakuna.
Toa commission na ni salamu ya Mungu.
Ama muende Dubai, muende Saudi Arabia. Saudi Arabia sasa kumeanza kukua kupoa. By the way.
Mimi hata naambiaga watu waandike tukiingia.
Lakini si wanalipaka vibaya, ndio nasikiaga ati 800.
Bado imetoka ya fixing the ban.
Saidieni boy child. Mimi boy child hapa, si unisaidie na mimi nijue criteria ni gani? Oh, okay, kwanza acha nisalie sasini.
Poa.
Nilikuwa nasikiza tu. Okay, sijai toka nje but naweza nataka kujua msee tumia criteria gani poa ya kupata job hivi, because I've been trying to locate msee anaweza